Sasa tuje kwenye VPN jamani.
Haya.
Okay.
Kwanza nianze na statement moja fulani hivi. E bana we. BURNA BOY mwaka huu ndo huu mwaka ndo mwaka wa kuforce. Sasa BURNA BOY mwaka huu sio mwaka wa kuforce, ni mwaka fulani hivi wa kutoboa.
Anaposti. Okay.
I say ameshatoboa, lakini sasa huu mwaka anatoboa tena.
Noma.
Maana I say BURNA BOY amekuwa na wakati mzuri sana mwaka huu kwenye career yake. Sold out zimekuwa zikiongozana. It's sold out after sold out after sold out after sold out.
Yeah.
Tukianzia Kenya ambapo aliperform mwezi wa tatu, mwezi uliopita tarehe 1 mwaka huu kwenye viwanja vya Uhuru Gardens, ambao kiwanja hiki kina capacity ya kuhold watu zaidi ya 30,000, na
Yeah.
Okay.
nikikwambia watu walijaa, watu walifurika.
Noma sana, noma.
Naomba unielewe, watu walifurika.
Noma.
Ukitoka hapo
Ile show ilikuwa inaitwa Mad Experience, Mad X
yeah.
Mad experience.
Experience. Yeah.
Okay.
Noma.
Katoka hapo tarehe 18 mwezi huu amevunja tena rekodi nyingine jamani. Tena hii kavunja yeye the first African artist, artist from Africa kujaza uwanja wa Stade de France.
Noma. Yeah.
Hivi ni Francais, ni Francais.
Wewe hivyo hivyo.
Le Français. Hivyo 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 hivyo. Noma sana.
Bana, tarehe 18 mwezi huu BURNA BOY amevunja rekodi ya kujaza uwanja wa Stade de France. Huu ni uwanja unaopatikana Paris, au wanasemaga Paris.
Umo
Paris.
Paris.
umo.
Unachukua watu 100,000 huo unajua.
Huko Ufaransa, unachukua watu 100,000 na mle ndani watu wamejaa.
Yeah. Yaani kitaalam kwa hicho nachokisema Momo ni kwamba record ambayo walikuwa wameiweka Chris Brown juzi pale FNB Stadium South Africa, ambayo ilikuwa imeandika, I mean, imeandika kitu kingine kipya kwenye career yake.
Yeah.
Unajua pia Chris Brown ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuperform kwenye umati wa watu wala 100,000.
Yeah.
So BURNA BOY pia naye amekuja kumtai pale Chris Brown.
Ndio.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Noma kabisa kwa msanii wa Africa, man, hiyo ni legendary
That's big. Na ukiangalia ndo msanii wa kwanza Afrika.
kabisa.
Na rekodi inasema msanii wa kwanza wa Afrika kufanya jambo kama hilo. BURNA BOY is doing great.
Noma sana.
Lakini pia alipokuwa Ufaransa aliperform na wasanii tofauti tofauti.
Noma sana, noma.
Kuna Santan Dave, huyu ukikosea tu kumtaja kidogo unamuita Satan.
Yeah.
Santan Dave, huyu ni British rapper, lakini pia alikuwepo Shallipopi, DJ Lambo, dada yake.
Yeah. They call me Shallipopi, the minister of enjoyment.
Ngango. Tante nanda. Ututafutie hapo basi minister.
Lao, lao, lao.
DJ Chiki, Minister of Enjoyment. Kangi kangi.
Speaking of Shallipopi, napenda sana BURNA BOY anachokifanya.
Yeah.
Unajua anampa experience kubwa sana Shallipopi, lakini pia anamjenga, anampa hasira, anamfanya akue, anakuwa mkubwa
Exposure. Yeah.
Lakini ni kawaida nafikiri wasanii wa Nigeria waliotoka wanakuwa wanawapa mashavu.
kwa Nigeria. Na sio tu kwa waliotoka, wana hiyo kawaida, lakini kwa mtu kama BURNA BOY, nitakupa mfano, mtu kama Rema.
Bwana.
Rema ameshajaza tayari O2 Arena
Yeah.
Yeah.
peke yake, lakini mtu wa kwanza kumpandisha kwenye jukwaa la O2 Arena Rema alikuwa ni BURNA BOY mwaka 2019.
Yeah.
Umenielewa sio? Past that, Rema akaja naye akafanyaje? Akajaza. Leo hii BURNA BOY anaenda kumpandisha Shallipopi kwenye uwanja unaochukua watu 100,000 na ana perform ngoma yake ambao kila mtu anaimba ndani ya watu 100,000.
Yeah.
Yeah.
Ni experience kubwa sana kwa Shallipopi, lakini pia niamini mimi inaenda kumfanyia awe zaidi mkomavu kwenye game, anaenda kufungua ndoto nyingine kabisa tofauti na zile alizokuwa anaziota kabla hajapanda kwenye ile jukwaa.
Yeah.
Hakika.
Acha hiyo sasa. Amefanya hivyo, lakini pia amempa collab, like amefanya remix ya Laho remix. Lakini Laho remix inakuja kuleta shida kwa sababu unajua kumbe Shallipopi alishafanya ile remix na Post Malone kutoka Marekani.
Okay.
Yeah, wamefanya Laho remix, lakini sasa hivi amekuja kufanya na nani? Na BURNA BOY. Challenge inayokuja kwa mashabiki ni kwamba Post Malone angefanya ile remix ingeenda, lakini ingeweza kumfungulia milango mingine mikubwa, I mean Shallipopi nje ya Afrika kwa Marekani na vitu kama hivyo, kwa sababu Post Malone mkubwa. Lakini pia watu wameona impact ya BURNA BOY kabla tu hiyo collab haijatoka, tayari amempa hiyo exposure, umeelewa, ya kupanda kwenye jukwaa kubwa kama hilo, na tayari ngoma imekuwa hit kabla haijatoka. Verse za BURNA BOY kila mtu anaimba sasa hivi, ma TikTok huko kumechafuka, sio, umeelewa? Lakini pia BURNA BOY kaona haitoshi.
La oh.
Hatari, hatari. BURNA BOY kampiga bonus nyingine hivi tunavyoongea usiku wa kuamkia leo, ule Jumatatu Easter Monday, BURNA BOY alikuwa na show tena UK.
Yeah. Safi.
Yeah.
Umeelewa? Sasa hapo ndo ameenda kufanya show kwenye arena kubwa zaidi kuliko zote UK. Unajua wasanii wengi wa Afrika waga wanaenda UK kujaza pale O2 Arena ambayo inachukua watu 20,000. Umeelewa? Lakini this time BURNA BOY ameenda kufanya show Manchester pale. Kuna uwanja unaitwa Coop Live. Coop Live wenyewe ni uwanja ambao ndio arena kubwa kuliko zote kwa UK, unachukua watu 23,500.
Okay.
Umeelewa? BURNA BOY ameujaza tena usiku wa kuamkia leo.
Sio, umeelewa? Kwa ni mnyama ambaye anaendelea kufanya vitu vikubwa, lakini again pia akampa nafasi tena Shallipopi, ameperform ngoma yao, ngoma ndio imekuwa kubwa hapo, wamepima kwa sababu hawaja play verse ya Burna Boy, lakini kila mtu anaiimba.
Mm. Yeah.
Maana yake ni milango mikubwa sana inazidi kufungua kwa Shallipopi, lakini pia Burna Boy anazidi kuifungulia Nigeria na Afrika kwa ujumla, kwa sababu sio kawaida. Kuna watu Marekani hawajafanya hizo record ambazo Burna Boy anaziandika sasa hivi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Yeah man.
Na ukiangalia hivi viwanja ambavyo Burna Boy anajaza, sio kwamba ni watu fulani wanaongea Pidgin English, ile inaitwa Pidgin English, eh?
No.
Sio watu fulani from Nigeria ama from Africa, hapana.
Ni watu duniani huko kabisa.
Hawa ni watu wa huko, yani UK, Wafaransa.
Ma fluent English. Wengine hata hawajui Kiingereza.
Wafaransa una yani Wafaransa wengine hata hawajui Kiingereza.
Jamaa.
Kuongea tu lugha yao kazi, lakini unaona Burna Boy, somebody like him anaenda anajaza. Yeye mwenyewe alipomaliza show yake kaza kaandika Instagram yake, "Remember what I said about empty chairs?"
About the empty chairs, yeah.
Yeah, thank you France for consistently making my dreams come true.
Na kama unataka kwa nini ujue amesema hivyo Burna Boy?
Kwa kweli. Yeah.
Mwaka 2023 nadhani Burna Boy aliwahi kufanya tena show kule kwenye uwanja ambao unachukua watu of course 70,000 kama sio 80 na kitu.
Yeah.
Ila ulikuwa ni uwanja mkubwa, alishawahi kujaza France, umeelewa? Watu wakamuonesha love kubwa. Kwa hiyo ndio maana akasema it's another historical, kwa sababu tayari alishapita na akampa love. Nadhani ilikuwa ni capacity ya watu 40,000 na kitu kama sio 70 na kitu.
Yeah.
Ila again alijaza tena na akawa ndo msanii wa kwanza wa Afrika kuandika hiyo record. So this time amekuja kuvunja rekodi yake yeye mwenyewe ambayo aliandika like 2 years back kwenye tour zake. Sasa hivi Nigeria wana msemo mmoja, wanakuambia streams ni za Wizkid, stadium shows ni za Burna Boy, kwa sababu Burna Boy inakupiga ma stadium shows yote, lakini inapokuja kwenye swala la streams ma Spotify mawapi hamfikii Wizkid.
Yeah.
Wizkid inakupiga ma streams yote na ma stadium shows, lakini mileage ambayo anaenda sasa hivi Burna Boy, Wizkid kuna namna bado hajaifikia in terms of kujaza watu 100,000 kama hivyo, umenielewa sijui? Yeah man.
Au Wizkid anashare sana link.
Wizkid hapo sasa ni mtu ametakupa fact nyingine kuhusu Wizkid.
Yeah.
Wizkid hajawahi kufanya challenge ya kupush wimbo kwamba eti wanetu tunacheza hivi
Yeah.
Tunaondoka.
kidude, no, hajawahi. Wizkid hajawahi kufanya press conference kwa ajili ya kutangaza project yake au kuwaweka mashabiki tayari kwa ajili ya kuachia kazi. Wizkid ana release muda akijisikia. Ni msanii ambaye ana hiyo record, hajawahi kufanya hivyo vitu.
Hiyo tunaondoka nayo.
Laho?
Hiyo.
Ipi?
Anytime I day, I go to the way.
I
I just live my life to the love I get.
don't wanna be. Anasema 80 for this love a day, I just wanna celebrate
For the love I get, I go live Hey, I go live my
Mama,
everything.
life.
life.
Live your life, Oga.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.